Lakini kama damu ya Yesu haijahusika, hakuna ukombozi. Ndiyo maana wokovu ni kwa neema. Ingekuwa wokovu tunaokolewa kwa sadaka, matajiri wangeenda mbinguni, masikini tungebaki. Wenye fedha wangemwona Bwana, masikini wasingemwona Bwana. Wale ambao wana mashamba, wana majumba, wana kila kitu, wangeweza kuuza vyote wanunue wokovu. Lakini kwa bahati njema na iliyo nzuri kwa kila mwanadamu, wokovu unapatikana kwa neema, kwa njia ya imani.
Amen.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana, alikufa akafufuka kwa ajili ya maisha yako, Biblia inasema utaokoka.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo wokovu wetu umepatikana kwa njia ya damu ya Yesu. Kwa hiyo tunapoangalia nafsi iliyofungwa au nafsi iliyo kwenye mateka inayohitaji ukombozi, usiogope hata kama utagundua kuna mahali.